Nasikia Bwana anasema kwake ananiambia kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo nuru itakuwa inawaka kwako, itakuwa inawaka kwa watoto wako, kwa mume wako, itakuwa inawaka kwenye maeneo ya kazi yako. Mungu ananionyesha unaenda kuwa na nuru ya utajiri na vitu vyote ambavyo unatamani kuwa navyo vinaenda kuingia kwenye maisha yako, hakuna atakayezuia tena. Naona Mungu amekupa neema ya kuwaka zaidi haraka kupitia ibada ya leo. Di, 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 di. Di, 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 di. Pokea huko huko. Iko wapi? Pokea huko huko. Iko wapi? Pokea huko huko. Iko. Na kuachilia hiyo nuru ya Kristo ikawake maishani mwako, hakuna atakayezima. Shakata maradosa. Naona dini, naona dini, Dora, Debora, Daudi, David, David. Naona nuru ya Mungu, naona nuru ya Mungu. Nakwambia kitu ambacho kitaenda kutokea kwenye maisha yako, utastaajabu, kwa sababu Bwana ameipointi jina hilo, amelichagua jina hilo. Kuanzia leo hii, ibada leo ya tarehe 1, Bwana anaenda kufanya jambo la ajabu sana tayari kwenye maisha yako. Ye. Mungu amempendelea. Mungu amempendelea. Mungu amempendelea. Mungu amempendelea. Mungu amemtunuku. Amemtunuku. Nuru yake inaenda kuwaka. Nuru ya injili yako Yesu inaenda kuwaka. Hawatalogota tena. Hawatapigika tena. Hawatasema tena. Mambo mazuri yanaenda kutokea kwenye familia. Mambo mazuri yanaenda kutokea kwake huyo ambaye ameketi kwenye viti. Pokea!
Pokea.
Ngoja nikwambie kitu. Ngoja nikwambie kitu. Ngoja nikwambie kitu. Mtu mmoja alisema, sema neno moja tu. Sema neno moja tu, maisha yangu yatabadilika. Sema neno moja tu, maisha yangu yatabadilika. Sema neno moja tu. Hata kama ni mfupa ulivunjika, utaunga. Huo mfupa utaunga. Nani anaamini neno la Bwana? Nani anaamini neno la Bwana? Nani anaamini neno la Bwana? Bwana anasema hivi siku ya leo, katika ibada ya leo. Bwana anasema hivi katika ibada ya leo. Bwana anasema katika ibada ya leo, watu wote walioko kwenye ibada ambao walishindwa kutatua changamoto za pale nyumbani, kwenye nyumba. Kuna changamoto ziko kwenye nyumba pale nyumbani kwako, changamoto za kawaida kabisa. Sijui kama na changamoto za kawaida ni ungepata ufafanuzi. Changamoto za kawaida inatokana na chakula, sijui mavazi, sijui ada, sijui kodi, sijui kazi, yaani kila kitu. Nataka nikuambie kutokea kwenye hii madhabahu, wiki hii ni wiki ambayo Mungu ameondoa changamoto hizo zote. Mungu amekuondolea hizo changamoto kwa jina la Yesu. Mungu amekuondolea hizo changamoto kwa jina la Yesu. Mungu ameondoa hizo changamoto kwa jina la Yesu. Hajanielewa ui. Yuko wapi aliyenielewa ui? Changamoto, changamoto. Wengine wanafikiri Mungu anaweza kuondoa pepo. Mungu anaweza kuondoa mpaka changamoto za nyumbani. Mungu anaweza kuondoa mpaka changamoto za kichwa, za miguu. Mungu anaweza kuondoa changamoto mpaka za ofisini. Mungu anaweza kuondoa changamoto mpaka za familia. Na mimi nimesikia neno likisema changamoto zozote ambazo mwana KOG anazipitia, oh, Mungu anaenda kuzitatua kupitia ibada ya leo ya kuwasha nuru gizani. Ile giza ambayo ilikuwa inasababisha changamoto zinaenda kuondoka, ile giza linaenda kuondoka. Nuru ya Kristo inaenda kuwaka. Yesu wangu. Wewe utamsaidia mtu asivunjike. Nuru, nuru ya Kristo. Nuru ya Kristo. Nuru ya Kristo kama moto. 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 Changamoto za kifedha. Changamoto za kifedha. Changamoto za kifedha. Kuna hela inakuumiza kichwa. Kuna pesa zinakuumiza kichwa. Kuna pesa, naona nuru ndio inawaka, nuru, nuru. Kuna changamoto ya pesa kuhusiana na